Miaka 2000 iliyopita yapo mambo yaliyokuwepo ambayo hadi leo bado yapo. Kati ya mambo hayo, mojawapo lilikuwa ni tendo la kutembeleana. Kama ilivyo leo, watu wa zamani hizo walikuwa wakitembeleana. Nao walikuwa na utamaduni mzuri kabisa kwamba mgeni akifika sharti aandaliwe chakula na kinywaji ikiwezekana. Nakumbuka katika maandiko matakatifu kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 10, ambalo ndilo somo la leo, tunaambiwa Abrahamu aliwapokea wageni watatu katika nyumba yake. Aliwapokea vizuri, akawaandalia mwanambuzi na mikate. Aliwaburudisha, nao pia wakamburudisha, wakampa ahadi kwamba atapata mtoto wa kiume. Abrahamu alifurahi sana kwa sababu hawa wageni waliona shida iliyomnyima raha kwa muda mrefu na kuamua kumsaidia. Hakika alifurahi. Ni sawa na wewe leo hii utembelewe na Frateli Kawa aliyekuandikia huu ujumbe, aliyekuandalia huu ujumbe, na baada ya kumtendea mazuri yote pasipo kutegemea akakushangaza kukupatia zawadi nono. Hakika nawe utafurahi, utapenda wageni waje wa aina hiyo hiyo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa zamani, hata leo bado ni hivyo. Miaka 2000 iliyopita lilitokea jambo la kushangaza sana pia. Yesu aliwatembelea Maria na Marta. Basi kwa kuwa walikuwa na utamaduni wa kumwandalia mgeni chakula na kinywaji, Marta kwa furaha kubwa akaingia jikoni na kuanza shughuli. Maria naye hakwenda jikoni, ila alipenda kubaki na mgeni ambaye ni Yesu Kristo. Walizungumza sana na kufurahi sana. Katika kufurahi hivyo, walitumia muda mwingi katika maongezi. Sasa Marta alishangaa sana kuona yuko kazini, anaandaa chakula na kinywaji, anahangaika, alafu mwenzake yupo tu anaongea na mgeni na haoneshi dalili za kumsaidia. Marta alikosa uvumilivu na hivyo akaamua kufunguka na kueleza kilichomuuzi, jambo ambalo ni zuri kuliko kutunza ubaya moyoni. Bora useme ili ubaki salama. Basi Marta alimwambia Yesu, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumikie peke yangu? Marta alitegemea Yesu amwambie Maria, Maria, nenda kamsaidie Marta, shughuli iende haraka. Na kama Yesu angesema hivyo, Marta angefurahi na kufurahi kwamba nimeshinda kesi, nilichotaka kimepatikana. Kinyume na matarajio yake, Yesu alisema, Marta, Marta, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Kwa maneno mengine, Marta aliambiwa, yani wewe kama unavyoitwa Marta, kama jina lako lisemavyo, yani wewe ni mtu ambaye hujishughulisha na vitu vingi. Kujishughulisha na hivyo vitu vingi ni jambo zuri. Ni jambo zuri. Lakini jambo zuri zaidi ni hili analolifanya Maria. I say, nahisi kama wewe na mimi tungekuwa tumevaa viatu vya Marta, tungekasirika sana. Yaani kwa maneno hayo tungevunjwa mioyo sana. Yaani we fikiria, unaona unafanya kitu cha maana sana, unatumia nguvu nyingi sana na akili nyingi sana, na mwisho wa siku naambiwa mahangaiko yako ni mazuri, lakini si mazuri sana. Hatujaambiwa Marta alijisikiaje na nini kiliendelea kati yake na Maria.
Lakini tunachofahamu ni hiki, kilichokosekana katika mahangaiko ya Marta ni hiki. Marta alikuwa anafanya jambo ambalo lingempa furaha ya muda mfupi tu, yaani kuandaa chakula, jambo ambalo lingefanya chakula kiliwe na kusahaulika baada ya muda mfupi kupita. We, unakumbuka ulichokula mwaka jana? Hakika ukumbuki, lakini ulifurahi ulipokula, lakini hiyo furaha ilipita. Hiyo ndo furaha ambayo Marta alikuwa anatafuta, furaha ya muda mfupi. Ila Maria yeye alikuwa akifanya jambo ambalo lingempa furaha hapa duniani na kisha kumfikisha mbinguni. Hata Maria alichagua mahangaiko fulani, yaani alichagua kuelekeza nguvu zake katika kusikiliza mafundisho ya Yesu Kristo. Yaani kama Mtume Paulo alivyokuwa akifurahia kuteseka kwa ajili ya Kristo, akiwapatia watu habari zihusuzo nguvu ya Mungu, Maria alikuwa akifurahia kuona nguvu yake inatumika katika kupokea mafundisho yaliyojaa nguvu kutoka kwa Yesu Kristo. Hello mpendwa, najua hata wewe ungependa kufanya kitu kizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Ungependa utoe mchango kanisa lijengwe. Ungependa utoe mchango wasaidie maskini. Ungependa ufanye mambo mazuri kwa ajili ya kumfurahisha Kristo. Naomba niseme na naomba unisikilize. Hayo yote ni mazuri, ila yatakuwa mazuri zaidi kama tukimtanguliza Kristo katika yote hayo. Kwanza, kwa kumsikiliza yeye anasemaje. Pili, kwa kupenda kukaa naye katika mioyo yetu. Tatu, kwa kuthamini sana Kristo kuliko hayo yote. Kwa maana Kristo akishakuwa wa kwanza katika yote, yote yatakuwa na thamani ya wokovu katika dunia hii tuliyomo na mbingu tutakayopata. Kristo atatupa nguvu ya kubeba yote. Basi natoa wito kwa kila Mkristo, tumtangulize Kristo kwanza. Tusifurahie kuishi kama Wakristo pasipo kujua Kristo alisema nini, alifundisha nini, aliishije, na kujua anavyojionyesha katika maisha yetu. Vinginevyo tunaweza tukawa tunafanya kosa la Marta katika maisha yetu. Tunahangaika sana hapa duniani pasipo kumsikiliza mmiliki wa hii dunia ambaye ni Kristo. Mwisho wa siku tunapata furaha kidogo hapa duniani na kuwa na masikitiko mengi wakati wa kuondoka hapa duniani. Sina mengi ya kusema zaidi ya hayo. Namwomba Mungu iliyosema yabarikiwe na akageuze fikra za watu. Asante sana kwa kunisikiliza. Na kabla sijahitimisha, na kualika ujipatie nakala yako ya tafakari ya siku ya leo ya Jumapili. Kwa msaada zaidi waweza kunitafuta. Namba yangu ni 0763 398 475. Asante na kutakia Jumapili njema.